Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, wewe msikilizaji na wewe unatufuatilia katika vipindi tunavyokuletea vya neno la Mungu hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nasi katika siku ya leo tunapokuletea ujumbe huu wa neno la Mungu. Mpendwa, ni furaha kubwa sana tena mpendwa kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kuona kwamba unaendelea kuungana nasi, unaendelea kutufuatilia katika vipindi mbalimbali vya neno la Mungu. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninakwambia wazi ndugu na mpendwa, na wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, sehemu yoyote ile ya dunia, kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kupokea neno la Mungu linalokujenga na kukuimarisha. Kumbuka mpendwa, ujumbe huu unakujia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Ni sauti ya mtu aliye duniani kote. Iweni watakatifu na iweni nuru. Pendwa, giza limetanda, uovu umejaa katika dunia nzima, wote tunajua, wote tunayaona. Sasa ni wakati wetu wa kusimama imara, ni wakati wa sisi kuangaza na kumulika na kuhakikisha kwamba tunatoa nuru ya kutosha, maana Yesu ndiye nuru ya ulimwengu huu, na yule anaangaza ndani yako ili kwamba na wewe mwanga ule uweze kuwafikia wengi, waweze kujua na kuona tofauti ya mtu aliye na Yesu, mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu na yule ambaye hakai ndani ya Yesu Kristo. Tofauti kati ya mtu anayekaa ndani ya dini au ndani ya kanisa na yule anayekaa ndani ya Yesu Kristo. Pendwa, ndio ilivyo sasa. Mpendwa, ninakukaribisha kwa furaha kubwa sana na nina furaha ya ajabu mpendwa, kwa kuwa wewe umeshachagua vema na Roho Mtakatifu amesha kuonyesha kwamba ujumbe una chakula au ujumbe unaopokea hapa ni chakula cha kiroho kinachokujenga, kinakufanya wewe uwe msafiri anayeenda mbinguni na sio msafiri wa duniani, yule anayekimbia mafuta ya upako, maji ya upako, anayekimbilia vitambaa vya upako, anayewakimbilia manabii wa leo na mitume wa leo, hawa wachungaji wengi wa mishahara, wainjilisti wa mapato na wa maaskofu wa mishahara ambao wamekaa maofisini, wanasema sisi tulishastaafu, tunatoa maelekezo tu, hatujaambiwa kumtumikia Mungu kwa kwenda kuhubiri. Lazima sote tuihubiri injili hii pendwa, lazima sote tuieneze injili hii katika mataifa yote na kwa viumbe vyote vyote dunia nzima, popote pale ulipo, lazima injili hii ikufikie kabla mwisho haujaja mpendwa. Nataka nikwambie ndugu, wewe ambaye umesimama imara, pendwa, nikufariji, nikwambie kwamba wewe haujanunuliwa kwa bei ya chini. Yesu alilipa gharama kubwa sana ambayo hakuna tajiri yoyote hapa duniani. Gharama aliyotoa Yesu kukununua wewe, aliyotoa Yesu alishakununua wewe. Gharama, malipo aliyotoa Yesu Kristo, hakuna tajiri yoyote hapa duniani anaweza kumrudishia Yesu kwa kumrudisha Yesu hii gharama. Sasa wewe haujanunuliwa labda kwa dhahabu na shaba na nini. Haya mambo ni ya kidunia dunia. Ilimgharimu Yesu Kristo, ilimgharimu kiasi kikubwa sana ambacho hakielezeki katika hali ya ubinadamu. Lazima uwe katika hali ya kiroho kuelewa nini ilimgharimu nini Yesu Kristo kukurudisha katika ufalme wa Mungu.
Usijichukulie kama ni mtu yani wa chip chip, yani mtu ambaye yani ni wa ovyo ovyo, yani uchezewe na kila mtu. Kwa kuwa wewe sio mhubiri lakini umeokoka, wasikuchezee watu. Wewe ni wa thamani. Usijione kwamba hauna thamani. Thamani yako ni kubwa sana. Thamani yako ni kubwa sana mpendwa. Hivyo lazima ile thamani uilinde kwa gharama zote, maana sio thamani ambayo wewe mwenyewe unajipa, alikupa yeye, maana alitoa gharama ile kuonyesha thamani ulionayo kwake. Hakuna yeyote hapa duniani anayetambua thamani yako kama Yesu. Yesu. Na ndio maana akakununua kwa gharama kubwa sana. Pay too much for you. He paid too much for you. Alilipa kweli gharama kubwa sana. Kwa hiyo usiruhusu mtu yeyote au hata wewe mwenyewe kupoteza thamani ulionayo mpendwa kwenye maisha haya. Kwenye maisha haya lazima uilinde kwa gharama zote zote zote. Utunze wokovu kwa lugha nyingine ulionao kwa gharama zote zote mpendwa, zote. Japo tunaona dunia imeshabadilika, dunia imebadilika kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu uovu umetanda katika dunia yote yote mpendwa. Matendo ya giza yameenea kila kona ya dunia. Matendo ya giza kila kona ya dunia, kila kona ya dunia unaona matendo ya giza yapo. Hakuna amani, hakuna amani. Wewe unaweza kusema, oh, taifa letu kuna amani, oh, mataifa ya kimagharibi, nchi za Ulaya kuna amani. Amani ya kidunia au ya kiulimwengu sio amani inayokuambia mpendwa. Tunataka amani ya kimungu, kwamba watu tuweze kusimama na kumhubiri Yesu Kristo bila kuyumbayumba au kuyumbisha maneno. Oh, heshimu haki za binadamu, mashoga na magezi na malesbian usiwaseme watu, usikemee dhambi, usiwaambie watu wanavaa kama makahaba na mamaraya. Acha, utakuwa unawakwaza. Hizo ni injili za kuyumbayumba za wapinga Kristo hawa watumishi. Kuna watumishi ambao ni wapinga Kristo, maana wengi wenu hamjajua kwamba wapinga Kristo already wapo hapa duniani, na neno la Mungu linasema ni wengi kweli, na wanaweza kuwa wale wanajifanya ni wanamtumikia Mungu. Cha ajabu sasa, pendwa, giza limetanda katika dunia hii. Ndio maana wewe ambaye ulishakwisha kupokea wokovu, wokovu wa kweli, una Yesu, munahangaika na nini? Unateseka na nini? Masumbufu ya nini? Yaani kutangatanga kwako ni kwa nini? Kunatokana na nini? Kama sio imani, imani haba au imani dhaifu, kuwa na imani potofu. Yaani unachanganya, wewe unajichanganya kwamba yani wewe unajidanganya kwamba una nuru ndani yako, na kumbe ile nuru ni giza. Mimi ndo naonaga hivyo, maana kama una Yesu, that is point, it's done complete, hakuna hitaji lingine. Ndio ilivyo mpendwa. Kwa hiyo hii mnakimbia, oh, sijui nabii fulani, sijui yule ndio mtumishi wa kweli, sijui yule, alafu na hamjui kupima hizo roho. Hizo roho, angalia watumishi wengi walivyo wasomi siku hizi, wanajua wataanza kutafsiri neno. Mimi huwa ni pendwa, kama ufuatilii mahubiri ninayoleta, neno la Mungu ambalo nahubiri, mpendwa, nenda usikilize. Shawambia pendwa, lazima ujue hili, maana na ndio shida au ndio shida ambayo we see these days, Tunaiona siku hizi kuna wahubiri wasomi waliosomeshwa theolojia na wale wanaohubiri kiroho, na ndio maana nikakwambia kwamba yaani wewe mpendwa, kujua neno la Mungu na kusimama imara ndani ya Yesu Kristo na kumjua Mungu na kumtambua Yesu Kristo na kuweza kuelewa thamani ulionayo, na ndio maana akapema akamgharimu akatoa ile gharama yote ya kukurudisha katika ufalme wa Mungu. Unahitaji kufundishwa na Roho wa Mungu na sio mwanadamu. Hata mimi hapa siko na kufundisha, ninakuhubiria mpendwa, ili kwamba uone kuishi vizuri ndani ya Yesu Kristo au kuishi maisha matakatifu. Ndio maana nasema huu ni ufalme wa nuru na utakatifu, kwa sababu na kuhubiria jinsi upate kuweza kuishi maisha matakatifu na kuishi katika nuru. Wewe uwe nuru, usiwe giza. Ndio ilivyo mpendwa, mfalme wa nuru na utakatifu. Na mfalme ni nani? Yesu Kristo. Bwana wa mabwana ni nani? Yesu Kristo. Mtawala wa amani ni nani? Yesu Kristo peke yake mpendwa. Kwa hiyo wewe kuelewa haya mambo unahitaji, unamhitaji, unahitaji, you need the Holy Spirit, yaani unahitaji Roho Mtakatifu. Vinginevyo wewe utakuwa unabishana. Mtu anasema, wewe unasema, wewe unahukumu sana, ndio mnasema wewe unahukumu sana. Hizo ni injili hata za kukosea adabu. Wewe unakuwa unasema watumishi wengine ni wa mishahara. Sijataja jina la mtu, lakini yeyote Roho wa Mungu anasema na mtu fulani, kama ni mtumishi wa mshahara atajijua kwamba ye, mpendwa, wewe na mimi hatuwezi kuwatambua, lakini tunaweza kupima roho zao tukaona kwamba huyu kweli utumishi wake sio wa kutupeleka mbinguni. Very simple. Anatuambia neno la Mungu, anatuambia wazi, maandiko matakatifu, sio mimi. Anatuambia na mimi unapima roho yangu. Je, najihubiri mwenyewe au namhubiri yeye? Kigezo cha kwanza tu ndio hicho. Mtu anamhubiri Yesu Kristo au anajihubiri yeye mwenyewe? Maana kila ninachofanya nasema asante Yesu Kristo, hata kwa pumzi hii nilionayo kwa siku ya leo kuweza kuletea ujumbe wa leo, nasema asante Yesu Kristo kwa neema yako, na nasema Yesu Kristo unisaidie nisikuzoee, nisije nikasema nina experience, nimehubiri miaka mingi na nina experience. Yesu Kristo, nisije nikasema hivyo, maana na mimi bado ni mwanafunzi, mwanafunzi wa Yesu Kristo, na kwa Yesu hauta graduate labda mpaka arudi. Kwa Yesu haufuzu ukiwa hapa duniani. Sote ni wanafunzi, tuna japo na kufunda kuhubiria, bado na mimi ni mwanafunzi, sijui chochote. Roho wa Mungu ndio ananifundisha, ananiambia sema hivi, au kama hujua huwezi kuelewa, ananiongoza. Sio kwamba nimeenda nikafundishwa, oh, hapa nasema hivi, hapa wanakwambia how to tune words, yani maneno uyapange pangeje na uyanyoshe katika utaratibu gani. Wewe ushawahi kuona mtu anakuja, mimi ni mhamasishaji wa kitaifa. What did you say? From which Bible? Yani kwenye Biblia gani imeandikwa kwamba wawepo wahamasishaji wa utoaji? Wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya mwanadamu. Ndo haya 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 haya, mpendwa. Na kama ninavyokuambia, dunia uovu umejaa. Wapendwa, sio muda tena, forget. Yani huu sio wakati wa kwenda wa kwanza kukimbia huko na huko na huko na huko. Na hata kwenye mitandao lazima ujue kupima roho ya mhubiri. Mhubiri yeyote aliyeko mtandaoni, hawa wanaokuja mipako maji nani nani miujiza, acheni, sio wakati wa kukimbilia miujiza ya nini mpendwa? Yesu alisema imekwisha. He paid the price once for all. Alilipa gharama ile, gharama ya anything na kila kitu unataka kwenye maisha. Sasa wewe kuwa na hofu, hofu katika maisha. Unajua Dunia hii hofu imetanda kila mahala. Wewe uwe Afrika, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Australia, uwe Asia, na kwambia hofu imetanda. Angalia matukio na mambo na ma-events yanayotokea katika dunia hii. Angalia hata hali ya uchumi, hali ya uchumi katika dunia hii. Angalia hali ilivyo. Kila mtu anatangatanga, kila binadamu anahangaika, kila mwanadamu anateseka kwa namna moja au nyingine. Na wasioteseka ni wale ambao wanaendana na matakwa ya mtawala wa ulimwengu, wanaoendana, lakini na wao bado, maana shetani hakupi cha bure. Na kama ulikuwa haujui, ulimwengu huu unatawaliwa asilimia kubwa uko mikononi mwa shetani, au hata tuseme asilimia zote. Maana unajua Yesu alipojaribiwa na shetani, shetani alimwambia waziwazi. Usifikiri kwamba shetani alikuwa hajui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu na Yesu kwamba aliumba vyote, lakini alimwambia wazi, akamwambia ukiniinamia na kunisujudu nitakupa vyote, miliki zote za ulimwengu. Hajamwambia nitakupa nusu, alimwambia zote, kana kwamba anatawala shetani katika dunia hii, katika mifumo ya kiulimwengu, kama serikali zenu. Na cha ajabu, wahubiri wenu kwa miaka mingi, we are talking about hundreds and hundreds of years, wamekuwa wanahubiria kwamba kila mamlaka na kila utawala unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Shetani, pepo, jini, hao ni waongo wa shetani hao. Tawala. Kama kila utawala unatoka kwa Mungu, basi tungekuwa Wakristo wanaturuhusu kumhubiri Yesu bila vipingamizi na vizuizi. Wasingewazuia msifungue makanisa, wasinge wanyima vibali msifungue makanisa. Labda huko Amerika, huko Ulaya, wasinge kuzuia kuhubiri injili ya kweli mitaani, kuwahubiria watu habari njema ya ufalme wa Mungu, wasingefanya hivyo. Make no mistake, make no mistake, usifanye kosa lolote mpendwa hapa. Hizi injili zingine ni matafsiri au ni mawazo ya mwanadamu wanapokuambia hivyo, maana kumbuka, shetani alimwambia wazi wazi Yesu, akamwambia if you bow down and worship me, kwamba haya yote nakupatia. Na hakuna Yesu hajasema wewe hauwezi kunipa, na hajamwambia kwamba hivyo sio vya kwako. Utajiuliza kwa nini? Maana Yesu, kumbuka, ni Mungu. Yesu aliumba vyote, hajaanza kubishana na shetani akamwambia wewe acha uongo, hivi vyote mimi niumba ni vyako. Hajamwambia hivyo, ila alimuonyesha kwamba kuna baba yangu, kwamba yeye peke ndo anastahili kuabudiwa na naruhusiwa kumpigia magoti na kumwabudu na kumsujudu yeye, sio wewe shetani, toka hapa nenda huko. Alimwambia, hajabisha. Uelewe vizuri mpendwa, hajabisha. Ni Yesu, sio mchungaji wako, sio askofu wako aliyeandika hii Biblia au aliyetamka maneno haya au aliyejaribiwa na shetani pale. Maana alipelekwa kule akaonyeshwa miliki na familia na falme zote na tawala na uzuri na kila kitu. Huyo ni shetani. Sasa hawa nao walio kwa shetani hawapumziki, wanateseka, wanahangaika, ni tabu zote. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno wa Mungu, kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza siku ya leo, au ameniongoza katika siku ya leo. Siku ya leo mpendwa, unaposikia ujumbe huu utaishi milele yote. Nikwambie mpendwa, utaishi. Napokuambia kwamba giza limetanda katika dunia hii, haijalishi unasikiliza mwaka gani na wakati gani, bado ni giza. Unaona kasi kubwa sana, giza inazidi kutanda na imelifunika dunia yote. Hasa mpendwa, ujumbe nilionao kwako unakuambia hivi: ukiwa na hofu ya maisha, piga namba hii ya dharura ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikupe namba ya dharura ya Mungu ambayo wewe unatakiwa kupiga wakati una hofu ya maisha. Niambie watu ambao hawana hofu ya maisha, au mtu ambaye huna hofu ya maisha. Oh, labda unajua wewe hauna kazi, hauna kipato chochote, yaani hata unajiuliza hivi nitakula nini leo, au kesho mtoto wangu akiugua nitafanyaje, nitampeleka wapi? Na hospitali na mifumo ya dunia hii, usipokuwa nazo hizi wanaziita cash. Hauna cash, hey, imekula kwako mifumo ilivyo. Hata angalia makanisani, hauna hizi cash. Hata makanisani unaonekana mtu wa nyuma huko. Hata wewe umejaa kiroho namna gani, watakwambia sasa hicho kiroho chako tutakula hicho kiroho chako. Na wahubiri wengine wanakwambia vivyo hivyo, wanakwambia unafikiri hicho kiroho chako ndio tutakula. Ndio unawaangalia. Neno la Mungu linakwambia pima roho za watu. Najua dunia ya leo imejaa watumishi wengi wasomi, lakini wa kiroho ndio tunawakosa. Tunakosa watumishi wa kiroho katika dunia hii. Hatuwaoni, lakini wasomi wapo, lakini tunashangaa bado tunajiuliza kwa nini sasa watu hawaokoki? Kwa nini uzinzi ni mwingi, umaraya, ukahaba? Oh, wazinzi, wafiraji wamejaa kila sehemu, walawiti wamejaa kila sehemu, waasherati, wachafu, wenye tamaa za kila aina wamejaa, walevi hata makanisani, watamanio wako hata makanisani, wengine ni watumishi, watukanaji, wanyang'anyi. Mpendwa, wote wote, hata na wasiompenda Mungu wote hata wamekaa ndani ya makanisa. Tunajiuliza ni nini hapa? Ni kwa sababu haya mahubiri ya watumishi wenu wasomi, anaweza hata kawa askofu wenu anahubiri mawazo na hekima za kibinadamu, kwamba mimi najua hekima, najua jinsi ya kuepuka hata kuteseka au kuteswa. Ndio maana wanakuwa wanapindisha pindisha, wanapindisha pindi. Neno la Mungu limenyoka hivi, maana wanasema is two-edged sword, two-edged sword. Kwa hiyo ni upanga ambao una ncha mbili, kwa hiyo inakata neno la Mungu. Wewe ukigusa huku inakata. Ndio ilivyo, ndio neno la Mungu lilivyo. Sasa ukishaona una neno la Mungu anayokuhubiria linakata upande mmoja hivi, basi hilo sio neno la Mungu. Na ndio maana hapa nikihubiri, pendwa, siangalii kwamba nakuhubiri na mhubiri ambaye hajaokoka, na ni wote wanadamu wote, maana warokole wapagani ni wengi kweli, warokole wapagani ni wengi sana. Na wewe unajijua, maana neno la Mungu linatuambia wazi, hakuna awezaye kujua kilichoko ndani ya mtu isipokuwa roho yake. Kwa hiyo mimi ninapohubiri hivi, wewe mwenyewe unajitambua, lakini kwa kuwa roho wa Mungu anatambua, anajua wanadamu wakati na saa hii mnahitaji ujumbe gani. Na ndio maana neno la Mungu siku ya leo linakujia nikwambia, pendwa, ukiwa na hofu ya maisha, basi piga namba hii ya dharura ya Mungu, ili kwamba usikie Mungu na anakuambia nini. Wewe ile ya kuwa na hofu, yaani unajua wanadamu ambacho mmefanya kwenye maisha haya, nikwambie, na unajua wazi ndio na wewe umefanya. Yaani una namba ya mchungaji, namba ya mwinjilisti, namba ya nabii wenu wa uongo, namba ya mtume wenu wa uongo, namba ya serikali, namba ya nani, namba ya mbunge, namba ya waziri, namba ya nani, namba ya shemas, namba ya nani. Hizi namba zote unazo, lakini ya Mungu ndo hauna. Na Mungu hata kabla hujapiga utasikia jibu inakuja. Yaani kile ile tunaweka hapa, unataka nipige, unaanza kuingiza namba ya Mungu, anakwambia hey, nimeshajibu, nimeshajibu na jibu unalo. Sasa ndio maana natakiwa ujue sasa, ukipiga jibu itakuja ni jibu gani? Pendwa, tuende kusoma maneno ya Mungu katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6, tutaanza mstari ule wa 19.
Nitasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. 22 anasema hivi: taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali au na pesa. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha wao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha siku maovu yake. Ndio neno la Mungu linatuambia mpendwa, anatuambia wazi hapa kwamba wewe na mimi tusijiwekee hazina, alivyosema kwamba tusiweke hazina duniani. Na watumishi wengi, wahubiri wengi ambao ni majambazi sugu wa siku za leo, wanakuja hapa wanakuambia hii hazina, neno la Mungu inaongelea kwamba ni sadaka yako na kikumi chako na matoleo yenu, ndio wanakuambia hivyo. Pendwa, nishakwambia wazi, hayo masadaka yako mbinguni hayaendi. Tuwa tunaambiana ukweli, sadaka zako, matoleo yako mbinguni haviendi. Yesu hajaja kufia sadaka yako na matoleo yako, maana yeye mwenyewe alifanyika sadaka au dhabihu kwa ajili yako na mimi. Sasa wewe unavyotoa sijui vinaenda kwa wapi, lakini najua unatoa ili kwamba itakiwa utoe katika kuifanya kazi ya Bwana. Lakini sasa hivi mnatoa kuwafanya those guys, hao jamaa kuwa matajiri wanaponunua private jet, Mahelikopta, unajua kwamba ni pesa zenu. Tuache, tusidanganyane hapa wapendwa. Sasa hazina ambayo wewe ingetakiwa uikute huko ni kile unachokitoa, na ukikitoa kweli unatoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Kama ni kununua Biblia, unajua Biblia zilinunuliwa, wakagawa watu wakapewa Biblia. Kwa maana pale pale sasa unahubiri injili katika hali ile, lakini sio sadaka. Asikudanganye mtu katika hapa. Paulo anakuambia asikudanganye mwanadamu hapa. Hazina yako ambayo unaweza kuikuta mbinguni ni zile roho, unasema kuwaleta mamilioni au maelfu na mamilioni au mabilioni kwa Yesu. Hao ndo hazina ile ambayo inawekwa mbinguni. Wale watu wakifa ndani ya Yesu Kristo hawafi, bali utawakuta huko. No, mtakutana mbinguni waone kwamba ndiyo hazina yako. Na hapo ndo anasema kwamba nondo na kutu haviwezi kuharibu, wala wevi hawawezi kubomoa na kuingia na kuiba. We mwizi huyu, hawa wevi ni shetani tu, wanamwongelea shetani na utawala wake, hawawezi kwenda huko mbinguni wakaiba. Lakini wakijidanganya ukaweka hapa duniani, kama wengi wenu ndoto zenu zilivyo, hata nijitumie mali, nataka niwe tajiri wa kwanza, ndio mnafanyaga. Acha mimi acha nifanye hivi. Yaani unafanya kila kitu, niwe tajiri wa kwanza. Nataka pesa, pesa, pesa. Pendwa, kumbuka ujumbe huu unakujia, unapata moja kwa moja hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, ujumbe huu pia unapatikana katika channel nyingine ya Heaven Voice TV na channel nyingine ya Voice of God East Africa TV au Vogue East Africa TV. Pendwa, na pia hapa hapa mpendwa, katika channel hii. Kwa hiyo endelea kushare, uendelee kuwapa watu wengine wapokee ujumbe wa kweli, wajue kwamba sisi tumeletwa duniani hapa. Mungu ana lengo na maisha yako, usije ukajidanganya. Mungu ana makusudi na maisha yako, na lazima wewe utambue, uelewe kwa nini umeletwa hapa duniani. Haujaja hapa duniani kuwa na majumba makubwa, maana shetani naye ni wa ajabu. Shetani ni wa ajabu mpendwa. Unapoona hofu mlizonazo, masumbufu, mateso na mahangaiko na hofu inayojaa ndani yako, ni kwa sababu mfumo wa kiulimwengu unatawaliwa na maovu shetani. Kwa hiyo hawezi akakupa nafasi wewe ya kuwa na amani na furaha na familia yako, kwamba wewe ukae chini ufurahi, ufurahie na mke wako na watoto wako. Hawezi shetani kufanya hivyo, maana akifanya hivyo anajua nawe utapata nafasi ya kuwa karibu na Mungu, ya kuwa karibu na Yesu, ya kuweza kuongea na Yesu. Sasa shetani anafanyaje? Anakupa hofu, yaani wakati wote kichwa chako kinazunguka hivi. Oh, hivi ningeenda kula nisingepata hivi hivi. Oh, leo kesho tutakula nini? Ah, sijui nitapata sadaka kweli Jumapili, nitapata kikumi Jumapili. Oh, kuna mchango kanisani, hivi nifanyeje nipate ule mchango wa kanisani? Haya yote mambo ya ajabu ajabu. Oh, yule anasema tutoe, labda nikitoa pale ndio nitabarikiwa. Kubarikiwa kwako mpendwa sio kutoa kwako. Mwelewe wazi hili nao mlijue mpendwa, lazima ujue kwamba wewe kubarikiwa sio mpaka utoe. Alishafanyika baraka kwa ajili yako mpendwa. Yaani wewe kubarikiwa kwako ni kuyatoa maisha yako, kuacha dhambi zako na kuishi maisha matakatifu na kuwa nuru, na uanze kuishi na kuyatenda mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako, sio mapenzi ya askofu wako, sio mapenzi ya rais wako, sio mapenzi na maelekezo ya serikali yako ya giza. Wanawaambia wote mwe mashoga, au wanawaambia Msiwe mnaabudu kwa sauti, msiimbe kwa sauti. Sasa unawaambia wewe ni nini? Ni nini? Dunia ni ya Mungu, aliumba hii, japo mifumo iliyopo ni ya kishetani, bado Mungu ana mamlaka na neno la mwisho juu ya nchi. Nchi aliumba Mungu, kwa hiyo ni ya kwake, sio ya rais wenu. Atoke huko na ashindwe katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hasa mpendwa, anakwambia wewe usiweke hazina yako hapa duniani. Ukiweka hawa majambazi sugu, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa mishahara wataiba. Usifikiri tunapoongelea mpendwa kwamba hawa wevi kwamba tu ni shetani atakuja haribu vya kwako. Hata hawa watumishi ndio shetani anawatumia hawa hawa, wanakwambia toa, yani jisacrifice, sadaka ya kujiteketeza ndio wanakwambia sadaka ya, unasema nijiteketeze. Jesus alikuwa sacrifice once for all. Sasa mimi sadaka ya kujiteketeza inakuwa kuwaje? Katika utaratibu gani? Tumerudi kwenye kipindi cha Agano la Kale, tunaishi katika Agano la Kale, maana Agano Jipya, Agano Jipya hili better covenant states, hauhitaji mateketezo na mateketezo ya haya mambo sio ya kimungu mpendwa. Hatuteketezi tena vitu. Tunachotakiwa kuteketeza ni dhambi zilizoko ndani yako wewe mpendwa, zitoweke. Uasherati, usengenyaji, uchonganishi, ugomvi, ushirikina, uhuni wa kila aina, hivyo lazima viteketee ndani yako. Anakwambia hazina yako iwe wapi? Mbinguni, sio hapa duniani, na sio sadaka, sio sadaka. Akasema hivi mpendwa, kwamba hiyo hazina yako ilipo ndipo moyo wako. Anasema moyo, hajasema ni mwili lako lilipo, anasema moyo wako utakuwa hapo, moyo wako. Na ndio maana mpendwa, watu wengi siku hizi mnajua kutunza, kujitunza na kujiimarisha kimwili zaidi. Kiangalia, unapotaka magari mazuri, unapotaka majumba mazuri, unapotaka vyeo, unapotaka nini, unajiimarisha kimwili, physically, lakini kiroho mnashindwa. Ndio maana watu wengi katika dunia hii, yani kwenye hali ya kimwili wamekaa vizuri, lakini hali ya kiroho, na ndio maana waita ninyi warokole, wapagani. Wokovu sio dini. Mnaenda kanisani, mmejipamba, mmejipodoa, wigi la mchina, mapua mmetoboa kama punda na ng'ombe wanaolima, macho mmetoboa, maurimi sijui kama ni nyoka sijui ni nini, mawigi la mchina mpaka kule viunoni, Waafrika wazungu hao wote mnasema haya hayana shida kwa Mungu. Mungu anakuuliza ulitumia muda gani kuya process hayo yote? Haya yote ni ya uumbaji wa Mungu kwako wewe. Mungu anakuuliza, anakuuliza wewe. Yesu anasema yeye ndo aliyabandika hapo au ni wewe? Hama bandia, hamjui kutofautisha bandia, na ndio maana mnakuwa fake, mnakuwa bandia. Wakristo bandia ndio hao. Paulo anasema hivi, macho yako yakiwa mazima, ndio anasema kwamba taa la mwili ni jicho, na akasema kwamba jicho lako likiwa zima. Hapa tunaongea mambo ya kiroho, usianze kuangalia, lakini amekuletea katika hali ya kimwili kwamba wewe uelewe, lakini kumbuka tunaongelea mambo ya kiroho. Anasema taa ya mwili ni jicho, akasema na hili jicho likiwa zima, likiwa zuri, likiwa safi, kwamba mwili wako basi wote una mwanga. Lakini akasema kwamba hili, anasema lakini jicho lako likiwa bovu, Mwili wako wote utakuwa na giza. Unaona? Yani jicho tu. Kwa hiyo ninyi mioyo yenu mna giza, mioyoni mwenu mna giza, mna giza. Yani mnavyoishi maisha yenu, wengi wenu mnajidanganya kwamba mna nuru, mna nuru ndani yenu, lakini ile nuru, anasema hivi, basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Anasema sasa ni giza hilo ni kiasi gani? Kwamba ni giza la ajabu sana zaidi ya wewe unavyojua. Unavyojua mpendwa, na wengi wenu mnaishi maisha hayo kwa sababu washawaaminisha mionekano ya nje sio kitu mbele za Mungu, ndani tu, lakini kilichoko ndani kinaonekana nje. Whatever is inside is going to manifest from the outside. Ndio tunajua wewe kama ni mlokole mwenda mbinguni, vitu vya bandia kwenye uumbaji ambao Mungu alisema perfect, perfecto, complete, this one is complete, anasema umekamilika. Haya ni ya nini? Ni kwa sababu ninyi bado ni wa dunia, wa dunia. Maana kuna portion ya kidunia, unaiga ya kidunia, na ndio ilivyo, na ndio maana hata wakati wa hofu unaona huna uwezo, hauna nini, unachofanya unakimbilia duniani unakimbilia duniani, labda mchungaji wako au rafiki zako, jamaa zako, ndio unakimbilia huko wakati una hofu. Ndio nakwambia hapa, badala ya kusema hapa, acha nipige namba, acha nisikie anasemaje, unakuja maneno ya Mungu anasemaje, ndio unasoma hapa. Maneno hapa anatuambia wazi kwamba hakuna awezaye kutumikia mabwana hawa wawili. Na wengi wenu hapa ndo mnakosea, mnakosea. Mtu anajionyesha kwamba anamtumikia Mungu, anasema mimi ni askofu, halafu ni mkuu wa wilaya, mimi ni mchungaji, mwalimu mwalimu wa shule ya msingi, yani ni mchungaji na sio shemasi, ni mchungaji anayechunga kondoo. Maana kumbuka, mchungaji lazima utoe uhai wake, maisha yake anatoa kwa ajili ya kondoo. Sasa unakuwa na mchungaji na unafundisha huko, inawezekana wewe unaomba hasa hao watu, lakini kwa dunia sasa ninyi mnapenda pesa sana kuliko Mungu. Pesa na kanisa siku hizi, kanisa linapenda pesa. Angalia kila kanisa wanakwambia tuna idadi, kama tuna pesa nafikiri ufalme wa Mungu utajengwa na meno. Wewe kama ndinyi ndio mnajenga. Unajua makanisa siku hizi yamejengwa na wanadamu, sio Mungu. Hapo kama huko kiroho hauwezi kuelewa. Makanisa yanasema hivi, yamejengwa na wanadamu, sio Mungu. Maana Mungu hajakwambia ameshindwa kujenga kanisa, na kanisa sio kile kinyumba, ndio nakwambia kwa lugha nyingine. Kanisa yani kumwabudu Mungu, it can be anywhere anytime, anywhere anytime, yani mahala popote wakati wowote, sio mpaka tu tujenge magorofa, tujenge vijumba vikubwa na virefu, maofisi mazuri. Jamana kamure, unaona na kitambi kinaanza kupanuka, yani amekaa tu hajala hata chochote, kitambi. Ukimwambia mateso, anakwambia mimi na hekima, siwezi kuteseka, siwezi kubali kupigwa mawe kwa kumhubiri Yesu. Kwa lugha nyingine, yule anakwambia kwamba yeye hawezi kufia injili ya kweli, hawezi kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Huyu ni mpinga Kristo, huyu tuache. Pendwa, huwa mimi nawaambia wazi, kila mtu anapoanza kuhubiri anaanza vizuri, hakuna anayeanza vibaya.
Ni wachache, ni wachache, nisiseme kwamba hawapo, wapo, lakini wachache. Lakini wengi walianza vizuri, huku wakaja wakamzoea Mungu. Usomi mwingi, wamesoma wakamaliza vyuo vyote na ma PhD na ma high pressure disease yakawa mengi, basi wakaanza kumwelewa Mungu kwa hekima za kibinadamu, halafu na wewe wanakufundisha vile vile, na hamjui hata kupima roho, hamjui kama mtu huyo amepotea. Na ndio maana nakwambia na mimi siku zote angalia na kuhubiria nini anaendelea kuletea, ni mawazo yangu au ni mawazo ya watu wengine, maagizo ya wanadamu wengine, au ni yale ambayo nakwambia Mungu yuko hivi. Ishi hivi mpendwa, ufalme wa nuru na utakatifu, wani watakatifu. Kwa hiyo haya mahangaiko ya pesa na nini na shida na dheni, hofu zinaanza katika maisha yenu. Unaogopa, haujui ufanyeje. Hofu inatanda siku zote. Wanadamu hata Marekani, Ulaya, pendwa, nakwambia wa watu masikini wamejaa kila sehemu ya dunia. Asikudanganye mtu kwamba Afrika, mataifa ambayo hayajaendelea, ndio kuna umasikini tu. Nakwambia hivi, hata Canada, hata Ulaya kuna watu wanaoishi mitaani, wanaokaa mitaani, hawana mbele wala nyuma. Na cha ajabu sasa, si hao hao mataifa yanayotoa misaada kwa nchi za Kiafrika, lakini wapo watu wao wanatastika. Siri nzito mpendwa, lazima ujue mifumo na utawala wa dunia hii. Na ndo hofu ikija hii ya kwanza kusema, oh, watoto wangu wakiugua, mke wangu akiniacha, oh, nikiachana na mke wangu, au oh, baba zangu wakinikataa, oh, sijui ni hofu za ajabu ajabu, oh, labda hasa mwisho wa mwezi kodi nitaipata wapi? Jamaa atanifukuza. Oh, nikienda kuishi mtaani watu watanicheka, watasema sina uwezo. Pendwa, acha wacheke, lakini ninachokwambia kwa Yesu hata kifo kisikutoe, hata umauti ukukute unasema Yesu, maisha yangu bado naweka mikononi mwako, yaani bado nakuamini Yesu Kristo kwamba wewe ni wa kwangu. Kama hapa, yani hata nini, haya yote ya dunia ni vurugu za shetani, kuyumbisha mwanadamu asiweze kujua kilicho sahihi kufanya. Maana mnaogopa sana. Na angalia, hataka kuuliza kwamba sasa kwa kuhofia kwenu, kuhangaika hangaika kwenu na kujisumbua sana na kujitaabisha sana, anasema hivi, ni nani anayeweza kuongeza kimo chake? Kimo chake nani anaweza? Hakuna yeyote awezaye, mpendwa. Ndio neno la Mungu imetuambia, akatuambia wazi, akatuambia vizuri mpendwa hapa. Maana unajua wengi wenu mnakuwa na tamaa sana, tamaa za kimwili, mwili huu, yaani mnachofikiria. Unajua hofu mtu wanadamu walizonazo ni katika hali ya kimwili, sio ya kiroho. Kwenye mambo ya kiroho wanadamu huwa mara nyingi wanadamu pale hawana hofu yoyote, they don't care too much. Kile kinachowafanya muwe na hofu nyingi ni mambo ya kimwili tu, chakula, mavazi, mtakunywa nini? Ndio maana walevi wamejaa kanisani mwenu, walevi wamejaa makanisani mwenu. Haya yote kweli mnahofia, lakini akatuambia hivi, kwa sababu hiyo nawaambieni ya kwamba, kwa sababu hiyo nawaambia, hapa ndo anasema msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Anatuambia sasa, wewe uliye na hofu unakula jiuza hivi haya mambo haya, yani kichwa chako hakitulie, unawaza, oh, nyumba yangu nitaizika lini? Oh, sijui nini, oh, sijui nini.
Yani unasumbuka, hofu, hofu tu ni hofu, unasumbuka tu. Anakwambia kwamba nakwambia hivi, wewe unataka kupiga namba ni hii hapa hapa, anakwambia unataka kupiga sasa, yeye ameshajibu, anasema hivi, usisumbukie mambo ya mwili haya, chakula, mavazi, kunywa, haya yote anakwambia haya ya kimwili haya usisumbukie. Anakwambia angalieni hata ndege wa angani, anasema hawa wana kila kitu, hawa hawana hofu, hawajali, wanaamini kwamba aliyewaumba ata provide, atatoa, atawalisha, atawavika, atawatunza, atawapa sehemu sahihi ya kulala, makao mazuri. Lakini ninyi wanaambia wewe, acha huo Ukristo umepitiliza, kwa sababu hawa ni Wakristo wapagani au warokole wapagani, maana wao wanaamini katika kumsaidia Mungu. Wanadamu wengi Wakristo ndio mlivyo. Maana yeye amesema msisumbuke, lakini mnafanyaje? Mnasumbuka siku zote. Yaani wewe kuanzia Monday to Friday au mpaka Saturday, yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wewe kuna tanga tanga na kuhangaika, unapanda na kushuka. Siku hii moja tu ndio unaenda kwa Mungu. Ndio anasema hakuna awezaye kuwatumikia mabwana hawa wawili, mpendwa. Sasa angalia haya kiulimwengu anayosema, yani unasumbukia mambo ya mwili, hofu ulionayo ni kuhusu mambo ya kimwili. Haya mambo umeyapa siku sita, siku sita hizi kuhangaikia ya kidunia, mambo ya mwili unayapa siku sita. Mungu nampa siku hii, na hiyo siku sio yote, ni masaa haya, wakizidisha masaa 2.5. Sasa uniambie wewe kweli unampenda Mungu? Wewe unamtumikia Mungu, wapendwa? Na cha ajabu watumishi wenu wanaambia hivyo hivyo kwamba muda mwingi mtumie mnatafuta pesa, yaani tumikeni, jishughulisheni. Hapa mpendwa, mimi sijakwambia usijishughulishe, lakini kuwa jua katika kujishughulisha kule kule, kazini, wapi, popote ulipo, omba, mtukuze Yesu Kristo. Unaweza kuomba kwa lugha kimya kimya ndani yako mpendwa, mpaka unaanza kuwaunguza wale watenda dhambi. Jamaa zako wanaona hawana amani, kama wanaungua ungua, mpaka waanze kuenda kukimbia kwa waganga wa kienyeji. Ndio waje waambia yule yule naye amejaa Mungu sana, mpaka waje wakwambia hey, una nini? Kwa sababu mwanga unaotoa ni mkali sana, una shine mpendwa. Lakini sasa shetani amefanya nini? Amehakikisha kwamba wewe mpendwa usipate amani. Wewe uwe una hofu siku zote, wewe kana kwamba usiweze kuamini kwamba Mungu anatambua haya yote mahitaji uliyonayo ya kimwili. Ndiyo maana unasumbuka sana, unasumbuka sana, unasumbuka sana mpendwa. Maana anatuambia wazi kwamba hapa anasema Mungu anayavika maua ya porini ambayo yapo mpendwa. Ndio anasema hapa mstari, anasema hivi, fikiri maua ya shambani jinsi yameavyo, yafanyavyo kazi, yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo maua ya porini. Yaani hayafanyeje? Hayafanyi kazi, hayasokoti wala chochote, hajishughulishi katika hali yoyote. Lakini anasema haya Mungu anayavika zaidi ya Sulemani katika fahari zake. Anakuambia Sulemani amekuwa ndiye mfalme ambaye alikuwa wa fahari sana, fahari sana, vitu vya thamani alivyokuwa navyo hakuna binadamu au mfalme ambaye ameshawahi kumfikia. Pendwa, hata anasema katika yale mwonekano ule wa uzuri wa Wa mfalme Sulemani anasema hajawahi hata kufikia yale maua ya porini ambayo hayafanyi kazi, hayasokoti wala hayafanyi chochote, lakini Mungu anayavika. Sasa ninyi je, ninyi wanadamu, kwa nini mna hofu? Kwa nini mna hofu? Ni kwa sababu hamna imani. Imani zenu hazipo mpendwa. Maana siku zote nitakula nini, nitavaa nini? Na ndo pale shetani akaweka mtego mkubwa. Shetani ameleta mtego mkubwa sana. Ndo wanaanza kutokea manabii wa miujiza tu. Nawaambia 100% miujiza mikubwa inayotokea siku za leo sio ya kimungu. Asikudanganye mtu. Never make a mistake. Let's make no mistake. Miujiza mingi ya leo hii ya maji, ya mafuta, wanaowapa mapesa hawa ni mawakala wa shetani. Watu hawa wamepokea nguvu za shetani. Kama hujasikia mahubiri mengine, nimekwambia na shetani na yeye ana miujiza. Sasa kwa kuwa ninyi mna hofu, mnasumbukia mambo ya dunia, shetani kumbuka ana vyote vya ulimwengu. Alimwambia Yesu kwamba akimuinamia, akimsujudia, atampa miliki zote na falme na utawala na utajiri wa dunia, kwamba atampa Yesu. Sasa na ninyi kupitia hawa manabii watenda miujiza, hawa mnaowaita kwamba ni watumishi wa Mungu, tayari shetani amepitia wale wale, anawapa nguvu za ajabu. Kama hujui neno la Mungu inasema wazi kwamba siku ya mwisho watakuwepo watakaoenda waanza kujieleza na kujitetea. Tazama, Mungu nilifanya 1 2 3, na tukawa tunatumia jina la Yesu Kristo. Anasema tokeni, kamwe sikuwajua ninyi watenda maovu. Kwa hiyo na hao muangalie vizuri sana wapendwa, muwachunguze kwa asilimia zote zote zote. Anakwambia sasa, wewe una hofu, unaona yani uko hatarini, yani haujui, unaona zimepita siku tatu haujala, hakuna msaada, unaangalia hakuna yote anayeweza kusaidia chochote. Sasa nakwambia kabla hujapiga, anasema kwamba pendwa, usisumbukie. Ndio anasema hivi, nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mule nini na munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Maisha anakwambia pumzi ulionayo sio zaidi ya chakula mpendwa, na mwili wako sio zaidi ya mavazi. Yani wewe kuwa hai mpendwa, mtukuze Bwana. Kuwa na pumzi hauhitaji mashine na vyuma kupumua, kutembea. Mtukuze Bwana. Acheni kuhangaikia dunia mpendwa, lakini katika hali zote, hali zote mpendwa, wewe umtukuze Yesu, mtukuze Yesu Kristo. Mwambie Yesu, asante kwa kuwa mimi ni mzima, asante kwa kuwa nina afya, asante Yesu kwa kuwa nina uhai huu. Maana kuna wengi maisha yao siku ya leo, napokuhubiria ujumbe huu wa leo, kuna wengi maisha yao yamebadilishwa mpendwa, maisha yamebadilishwa, tayari hawawezi kupumua wao wenyewe, hawawezi kutembea bila kuwa na vyuma na mitambo. Mpendwa, ndio ilivyo, ndio ilivyo mpendwa. Sasa wewe usijidanganye, hayu ni shetani, ni mwovu shetani ambaye anakufanya usumbukie ya dunia ili kwamba umsahau muumba wako. Maana yeye alituambia nini? Alituambia tumpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, mpendwa. Ndio neno la Mungu linatuambia. Na akasema pia, mpendwa, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine tutafanyaje? Tutazidishiwa. Lakini nini tunafanyaje? Wanadamu mnafanyaje? Mnatafuta kwanza ya duniani. Ndio ile hofu inayokuja ndani yako. Shetani anakuonyesha kwamba wewe usiwe mjinga, wewe jiongeze, wewe fanya hivi, wewe usikalie ndani Ukristo, oh, fanya hivi. Ndio anakuambia shetani. Shetani huyo anataka wewe ufanyeje? Usimtafute Mungu kwanza, usimtafute Mungu kwanza, utafute ya nini? Ya dunia, ya dunia mpendwa. Na wengi wenu wa Kristo ambao hamjaokoka wote mnafanyaga hivyo. Sasa nawapa nafasi ya leo mpendwa, kwamba mrekebishe maisha mnayoyaishi ya kukimbilia ya ulimwengu. Kwanza mtafute ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine anasema tutazidishiwa. Ndio anatuambia mpendwa, anasema kwamba tusisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hiyo kwa Mungu tunaishi day by day, siku kwa siku mpendwa. Kwa hiyo yatosha maovu kwa siku, akasema kesho usisumbukie. Kwa hiyo yani siku kwa siku. Lakini wengi pendwa, unielewe vizuri, sijasema kwamba usiwe na mpangilio wa maisha, hapana. Lakini sasa yoyote ukifanya mambo yako kidunia, utambulia dunia. Lakini ukifanya kama Mungu anavyotuelekeza kwamba Mungu anakuja juu ya vyote, basi utafanikiwa. Kwa hiyo hata kama unajiwekea malengo miaka 10 ijayo, miaka 5, 10, 20, 30, 40, 40, whatever, Yesu akiwa mbele, akiwa juu ya vyote, basi mwisho wa siku utapata Yesu. Hata usipopata ulimwengu, unajua kwa Yesu yote unapata mpendwa. Kwa hiyo lazima wapendwa, tutambue shetani anafanya nini, tujue ni kipi shetani anachokifanya kutupumbaza na kutuzubaisha. Yaani anataka wewe upoteze mwelekeo wa kimungu, upoteze msimamo wa maisha ya kiroho, kana kwamba ya dunia haya. Oh, lazima unaweza kusema, oh, angalia, sina hata pesa yoyote hapa nyumbani au kwenye akaunti yangu hakuna hata 5,000, hakuna kiasi chochote. Sasa watoto wakiumwa, oh, mke wangu ni mjamzito, tafanyaje? Anakuonyesha hali ya kibinadamu. Pendwa, ninachosema sisemi kwamba usiwaze au mambo haya usiyapangilie, lakini yeye mpigie kwanza yeye. Yeye lazima umwambie, hey, hapa hapa 1 2 3, mambo yako hivi na hivi, ili kwamba unapoyafanya upate mwongozo na utaratibu wa kimungu. Vinginevyo ukifanya wewe peke yako, ndio shetani analeta hii hali. Unaanza kuwa na hofu, unaanza kutetemeka, unaanza kuogopa, hausinzii usiku, una hofu, una nini, mambo hata ambayo hayapo unaanza kuona kama yapo. Pendwa, ndio ilivyo shetani na mtego wake ndio huo. Shetani. Na wengi mmekamatika kweli, mmenaswa hapa, mmenaswa kwenye ndoano hii, ameshawanasa shetani. Maana angalia kila binadamu katika dunia hii, kila mtu anasumbukia maisha, badala ya kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Tunafanyaje? Tunafanyaje mpendwa?
Tunasumbukia ya duniani. Unajua, lazima uelewe. Ndio maana akatumia neno kusumbuka, au Kiingereza wanasema to worry, worry. Unasumbuka mpendwa. Najua wanadamu siku hizi sio kwamba tunaridhika na kile tulicho nacho, na ndiyo hii hali ya kusumbuka ikatokea pale pale. Wanadamu wanakimbia, oh, wapate vingi, oh, wawe matajiri ndani ya wiki moja, oh, sijui waanze kuona mafanikio ya ghafla. Na yeye mpendwa, shetani peke ndio anafanya hivi. Sijasema kwamba kwa Mungu haya hayawezekani, yanawezekana, lakini yana utaratibu wake wa kimungu. Shetani unaweza kumforce akakupa vitu, lakini anakuwekea masharti madogo madogo, baadaye mwishoni anabadilisha na anakuambia kwake hamuongei, haulizi swali. Sasa wanadamu siku hizi wanateseka, wanasumbuka, ni mateso kwa sababu ya tamaa. Tamaa mpendwa, ndio inawatesa. Tamaa ulionayo, oh, acha niwe tajiri, acha niwe nafanya kazi, acha niwe na nini, tamaa. Lakini kwa Mungu nataka kuwa nani? Kwa Yesu Kristo unataka uwe nani katika ufalme wa Mungu? Unataka uwe nani? Unaona kwamba haya mimi hayanihusu sana, yanayonihusu ni kupata utajiri, na ndio hofu inakuja pale, mbana mnasumbuka. Najua mpendwa, kusumbuka, unaposumbuka ina maana ni shida kwa lugha nyingine, yaani ni mateso, ni mahangaiko, unahangaika kwa sababu ni mfumo wa kishetani huu wa kiulimwengu. Maana Mungu yeye hakukusudia wewe uishi katika mateso, mahangaiko hayo, hajakusudia. Shetani ndio anafanya hivyo. Maana Mungu anapenda wewe usiwe katika maisha hayo. Kwa namna gani? Wewe uridhike na kile ulicho nacho. Uridhike mpendwa. Je, unaridhika? Bado unasema nataka niwe fulani, nataka na mimi nifanyeje, nataka na hayo ni mapenzi ya Mungu au ni mapenzi yako? Unayotafuta ni ya kwako mawazo au ni ya Mungu? Na wengi wenu hapa ndio mnaharibikiwa, wengi wenu mnaharibikiwa hapa kwa sababu unayoyafanya, unayoyatafuta, unayoyakimbilia yanayoleta mahangaiko ni ya kwako wewe binafsi kama mwanadamu, sio Mungu. Maana yamekwambia kesho usisumbukie kesho, maana kesho itajisumbukia yenyewe. Anasema yatosha maovu, yatosha kwa siku maovu yake, maovu yake yale ambayo amepitia kwa siku ile yanatosha. Kwa hiyo wewe ishi siku, yani siku, yani uchukue siku kwa siku, sio wewe oh, nianze nataka le, yani mnataka mambo ya fujo katika ufalme wa Mungu. Mnayotaka ninyi, mnayoyapenda ninyi ndio muyaone, muyaone kwenye maisha haya. Sasa na shetani anaangalia hawa, acha niwakomeshe, wasumbuke. Masumbufu ulionayo, mateso, mahangaiko unayopitia mpendwa, tamaa yako, jichunguze, jichunguze. Kama hauna tamaa utaridhika na ulivyo navyo. Haijalishi wanadamu anasema, yani yule jamaa hana mbele wala nyuma. Sawa, ukiwa na Yesu uko juu hapa, uko top, uko juu mpendwa, unaweza kuwa na mali zote, mautajiri wote wa dunia, lakini kama hauna Yesu, hauna Yesu, kilio ni umauti wa milele. Wewe unaishi ndani ya kifo kama hauna Yesu. Na ndio maana tuambia hapa, hajatuambia kwamba tukasumbukie haya ulimwengu kwanza. Anasema kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Na watu siku za leo, kizazi hiki ya Mungu tumeweka nyuma, na cha kusikitisha sana ni kwa sababu makanisa haya Hizi zinazoitwa eti nyumba za Mungu kumwabudia Mungu, yamekuwa ndio chanzo kikubwa cha watu kuanza kumkimbia Mungu, chanzo cha kuona Mungu kwamba Mungu ni pesa. Mungu yanahusika na pesa tu, na watu wanaanza kumkimbia Mungu, wanaanza kumkimbia Mungu kwa sababu watumishi wengi wako kipesa sana, kimapato, na watu sasa wanaanza kuchanganyikiwa, wanasema hivi ni nini? Mbona tukienda siku zote, yani mpaka mtu na dhambi, mpaka dhambi zinakulemea, unataka kufa, yani mzigo uliobeba wa dhambi unataka kufa, unaenda hakuna anayesema njoo utubu. Hata umeshashindwa jinsi ya kutubu dhambi hiyo, lakini mhubiri wako haongelei dhambi hata siku moja. Lakini nakwambia siku ya leo mpendwa, muda upo, nafasi unayo siku ya leo, kwamba wewe piga magoti hapo ulipo, mwambie Yesu, nakuja kwako, oh, ninatubu dhambi zangu, oh, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na aliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na Yesu, ninakubali kwamba wewe ulikuja ukafa kwa ajili yangu, na kwa kuwa wewe ulikufa na ukafufuka siku ya tatu, oh, na mimi sasa ninafanyika kuwa wa kwako siku ya leo, na nimekubali kwamba wewe ndiwe Mwokozi wa ulimwengu huu, kwamba wewe ndiwe nuru ya dunia hii, na kwamba wewe ndiye njia, kweli na uzima, na kwamba katika wewe kuna uzima wa milele. Nami nakuja kwako Yesu Kristo, ninakukabidhi maisha yangu, unipokee, oh, unitakase, unibariki, unifanye kuwa chombo chako kuanzia sasa na hata milele. Namkana shetani, namkataa shetani, nakataa vitu vyote vya shetani, na ninakubali Yesu kwamba wewe unitumie na uniongoze na unifanye na kuyatimiza mapenzi yako na sio mapenzi yangu, na mwili wangu wote na vyote nilivyo navyo na kukabidhi wewe mali na vyote, watoto wangu, familia yangu, vyote nakupa Yesu Kristo. Uone mpendwa utafanya nini. Wewe ndio ilivyo. Wachana na hawa watu ambao hawakwambii utubu dhambi, maana wengi mna dhambi kweli, mnajua ninyi mnaishi maisha namna gani. Hasa mpendwa, kumbuka ujumbe ambao unakujia hapa hapa kutoka Mfalme wa Nuru na Utakatifu, nakwambia kwamba mpendwa, ukiwa na hofu au umesumbuka sana, mahangaiko mengi ya kidunia au ya maisha, nakwambia upige namba hii ya dharura ya Mungu, lazima uijue. Anakwambia kwamba usisumbukie ya ulimwengu, haya mambo ya mwili. We are talking about physical thing, needs. Yaani wewe unahitaji mavazi, oh, angalia na hasa wanawake, oh, angalia ile ni ya kisasa ile nguo, ona, oh, sijui, okay, kiatu mke fulani, oh, sijui, yaani ya kidunia haya. Shetani anafanya hivyo. Hata anakuambia haya, usisumbuke. Wewe hauna chakula, wewe ni masikini, ni nini, wewe umedhaulika sana. Anakwambia do not worry, usihofu, usisumbukie haya. Unachotakiwa usumbukie ni ufalme, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio kile wewe na mimi inatakiwa tusumbukie. Kusumbukia ufalme, yani kusumbuka katika kutafuta, yani kama ni kwenda kuhubiri injili kwa mguu au unasafiri kwa miguu. Pendwa, vile Yesu alitoa mfano, lakini watumishi wa leo hehe, ndio maana unaona hata askofu wenu tangia kanisa lenu lifunguliwe hajawahi kuonekana na hamumjui, na ndio mnamwamini sana. Mnajua, oh, kuna askofu wetu, kuna askofu wetu. Yaani Yesu hajulikani, wanadamu ndio mnawajua zaidi. Ndio mlivyo wanadamu. Hasa yeye anakuambia wewe, haya najua kwamba unayahitaji haya yote, ni mahitaji ulionayo, I know them, lakini nachotaka ufanye, acha, yani wewe usiwaze utavaa nini, utakula nini, utakunywa nini, haya yote. Akasema hata ndege wa angani huko, wa porini, wanyama, tembo, simba, twiga, nini, hao maua ya porini, hivi vyote vimetoshelezwa. Anasema hakuna, yani havioni shida yoyote, havijisumbui sana kama wewe unavyosumbuka na kuteseka na kuhangaika kwa ajili ya hili mwili hili na sio kiroho. Sasa kumbe Kile ambacho wewe na mimi itakiwa tufanye, kujisumbua au kuhangaika ni katika mambo ya kiroho, kuyatafuta mambo ya kiroho. Na haya mpendwa, sio kukimbia kwa mitume na manabii hao na wachungaji wa mishahara na maaskofu wa mishahara. Hapana. Roho Mtakatifu, soma neno la Mungu, mwombe Yesu Kristo akusaidie, mwombe Roho Mtakatifu akutafsirie neno, sio kama hawa wahubiri wa leo wanaokuambia mimi siwezi kufia injili ya Yesu Kristo, siwezi kufia wokovu wa kweli katika Yesu. Hapana, kasema huo ni ujinga. Wanakwambia huo ni ujinga, wanakwambia ni upumbavu. Na hao wanaweza wakawa ni watumishi wenu, maaskofu wenu, hao wote ni wa mishahara, wameshanunua mahelikopta, hawana shida. Wanaona hawawezi kuacha hayo yote kwa ajili ya Yesu Kristo na kwenda kwa Yesu. Wanasema haiwezekani. Hawasemi kwamba wako tayari kuchukuliwa na Yesu Kristo. Maana unajua unapoteseka, unapoteswa au unapouliwa kwa ajili ya Yesu Kristo, na maana Yesu anakuchukua unaenda kwake, unaenda kwa Yesu. Lakini hawa kwa sababu wamewachuma na kuwachuna mali na tupesa twenu, wakajijengea mapango mafalme wao, na mnawafuata nyuma yao, wanaona tayari wana falme zao, na hawezi kumfia kufa kwa ajili ya Yesu Kristo au kwa kuitangaza au kuihubiri injili ya kweli. Wanasema hapana. Watu hao wapo mpendwa. Hasa Yesu anatuambia mpendwa, anakuambia siku ya leo unapopatwa na hofu, oh, unaona hapa, yani wewe imekula kwako, yani wewe hapa umeisha. Anasema mpendwa, anakwambia usisumbuke wala usiwe na hofu, usijihangaishe. Anasema najua hayo yote mnayahitaji. Yani pendwa, nasema kwa ujumla, haijalishi ni hitaji gani. Unataka mke, unataka mume, unataka pesa, unataka nini, unataka vitu gani, vitu gani, yote kwa Yesu yanapatikana. Lakini unachotakiwa kufanya wewe ni kitu hiki kimoja kimoja, mpendwa, maana haya yote yamewekwa katika ile package ambayo Yesu alitupa sisi ya wokovu, vimo mule mule. Ni bando ambayo imekamilika. Bando ile ya wokovu ina vitu vyote vyote alitupa Yesu Kristo aliye hai. Lakini anachotaka ufanye wewe ni kitu kimoja, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio nakwambia haya yote, mavazi, chakula, mlo tunaokula siku hizi, huenda tutakuja kupata utapia mlo au utapungukiwa na nini, labda chakula nilichokuwa ndio. Hapana mpendwa, wewe ukimtafuta Yesu, Yesu, ufalme wa Mungu na haki yake, bando imekamilika. Bando ni ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Na ndio maana akakwambia hapa mwanzoni kwamba hazina yako ikae mbinguni, sio hapa duniani. Anakwambia huko ilipo hazina yako ndio moyo wako upo. Maana akasema huko majambazi hawa hawasuguevi. Akasema nondo na kutu haviwezi kwenda kuharibu vyote, hapana. Lakini ukiweka duniani unapoteza, na wengi wenu mnaweka hazina zenu duniani, na ndio maana mbinguni hakuna. Pendwa, sio sadaka. Fanya kazi ya Bwana, kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Pendwa, sio kwamba tu uokoke. Okoka na uyatende mapenzi ya Mungu. Na ndivyo Yesu alifanya. Yesu hajafanya au hajafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya mwanadamu. Alifundisha na kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Nami leo nafanya mapenzi yake Mungu ikiongozwa na Roho wake Mtakatifu, kwa sababu ya kile alichofanya Yesu Kristo kwa ajili yangu. Na wewe mpendwa pia ni vivyo hivyo, vivyo hivyo. Acha kuyafanya mwanadamu, fanya Yesu Kristo. Anasema acha kusumbukia ya ulimwengu haya mapato, promotion za kazini. Ndio maana mnaanza kukimbia kwa mitume, kwa manabii, yaani mambo ya dunia dunia tu ndio mnakimbilia. Lakini anakuambia hapa, wewe katika haya yote ya Ya hali ya sintojua. Oh, huoni mbele wala hujui ufanye nini. Anasema usisumbukie haya, usisumbuke hata kidogo, acha mimi najua anachotaka wewe, mtumikie yeye, wewe mwamini Yesu Kristo, sio kuamini wanadamu. Na mimi nishakwambia hauniamini mimi, ila lile neno linakufikia unasema kweli huyu anasema anahubiri injili ya kweli, na ndio unaiamini. Ni kwamba ukishaamini injili hii unamwamini Yesu. Anakwambia yeye, sio maneno yangu. Mimi sina uwezo, sina ruhusa ya kukwambia wewe mwamini Mungu au wewe usumbukia dunia. Siwezi, sina uwezo wa kufanya hivyo mpendwa. Aliye na uwezo na aliyesema hivyo ni Mungu wetu aliye hai. Yesu Kristo akatuambia acheni kusumbukia dunia. Akasema acheni kabisa, acheni. Akasema haya, mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini? Haya mpendwa, hata wakawa mataifa na wao haya ndio wanakimbilia zaidi, lakini sio watu wa ufalme wa Mungu. Walio wa Mungu hawakimbilii haya. Haya haja na mimi nionekane mzuri, sijui nifanye. Na ndio mpendwa, sijakwambia uvae kama shetani shetani hivyo, hapana. Lakini haimaanishi kwamba ulivyovaa usiende kumwabudu Mungu. Nikisema hivi sijasema uvae kama maraya. Nasema unaweza kusema ho, nguo zako ni chafu, hujapata sabuni ya kufua, au wewe kutokana na umasikini zimechanika, hauna viatu. Haimaanishi kwamba usimwabudu Mungu. Nakumbuka kumwabudu Mungu sio mpaka uende kanisani, kile kijumba alijenga wanadamu kwa mikono hii. Wewe ni hekalu takatifu la Mungu, maana Roho wa Mungu anakaa ndani yako, sio ndani ya pale, kama wengi wenu mnavyojidanganya siku hizi. Kwa hiyo wewe usianze kuleta haya mambo mengine mengine, oh my excuses, my excuses, oh mimi hivi na hivi. Hapana, hapana, vivyo hivyo ulivyo mpendwa, anajua unachohitaji ni nini. Lakini wengi wenu hata mnashindwa kununua nguo za kujistiri kwamba watu waone utukufu wa Mungu ndani yenu, kwa sababu mna pesa na mnafanya ya kidunia, ndio mnahangaikia. Sasa nakwambia wewe usihangaikie yale ya kidunia. Kwanza utafute ufalme wa mbinguni na haki yake, na kesho usisumbukie, kesho itajisumbukia yenyewe, anasema Bwana wa majeshi. Na kama Mungu alisema, Mungu sio mwanadamu kwamba aseme uongo mpendwa. Alishasema na ndivyo ilivyo, hakuna aweza kubadilisha. Kwa hiyo mpendwa, hii ndio namba sahihi ya kupiga wakati wa dharura. Wewe una hofu, hofu imetanda maishani mwako, anasema mpigie yeye. Mpendwa, niamini kwamba kuanzia siku ya leo haya dunia sio kitu tena, hatarudia kukusumbua tena, bali utasumbuka, utahangaika na kuyatafuta yale yaliyofai ya ufalme wa Mungu na haki yake, yale yanayoleta utakatifu ndani ya maisha yako, ili kwamba pendwa, hazina yako ionekane mbinguni, ili kwamba uyatende mapenzi ya Mungu na uifanye kazi ya Mungu kwa kweli, na sio mpendwa kuyumbisha yumbisha na kujitafutia kujichumia mali na pesa, bali ni kwa gharama zote. Unakumbuka tunamtumikia Yesu kwa gharama zote, kifo, mauti, lakini wanaokufa ndani ya Yesu Kristo hawafi mpendwa. Ndio maana wakina Stefano waliopigwa mawe na nini hawajafa, wale wako kwa Yesu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea ujumbe huu katika siku ya leo, na tuonane tena mpendwa mara nyingine ninapokuletea ujumbe unaosema au unaokuonyesha nini cha kufanya wakati mpendwa haupati pumziko, yaani ni kutangatanga na kuhangaika, hakuna pumziko, ufanye nini? Ndio ujumbe ambao nitakuletea katika mahubiri yajayo. Mpendwa, ukumbuke pia kuwapa ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, ili kwamba leo wao wajue cha kufanya katika maisha haya, waache kusumbukia dunia, bali wasumbuke katika kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na tuonane tena katika ujumbe ujao. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.